Wakazi wanaoishi katika kingo za mto kwenye kaunti ya Samburu wamehimizwa kuhama mahali salama mvua ikiendelea kunyesha katika kaunti hiyo. Hatua hiyo inanuia kuzuia madhara zaidi haswa baada ya familia 111 kuathirika na mafuriko katika kijiji cha Leishamunye huko Samburu Mashariki. Na kama anavyotuarifu Bonface Barasa, kufuatia janga hilo la kibinadamu, shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kusambaza msaada wa bidhaa muhimu kwa waathiriwa.
Ni baadhi ya jamaa tunaokutana nao wakiwa katika harakati za kugura na kuondoa kilichosalia baada ya mafuriko kusomba makazi eneo hili na mifugo. Na tunapowasili katika kijiji cha Leishamunye, athari iliyowafika wenyeji inabainika. Mito nayo ikisalia na kumbukumbu ya mafuriko.
Mvua nakuja, mzee mmoja napiga nduru, watoto wote naamka, mbuzi wote mpeleka na maji. Sina kitu wote, hata mbuzi, hata viatu, hata simu, hata kisu, haina kitu wote.
Wakati maji imekuja iko na mbuzi mia ngapi? 200. Sasa wakati hiyo imekuja na maji, mimi nimechukua mbuzi ngapi? Mbuzi tatu.
Mvua ilinyesha usiku na maji ikawa nyingi zaidi, ikakuwa nyingi hadi mpaka ikafurika mali ikiwa kwa ndani ya nini ya zoo mpaka ikachukua mbuzi, ikachukua nyumba.
Hali hiyo imeshinikiza shirika la Msalaba Mwekundu kusambaza msaada wa mahema, malazi, vyakula na vifaa vingine hitajika.
And so far a total of 111 families were affected in this area. We are saying that the rains may continue to go on as said by the meteorological department. So our caution is that people are living at the lowlands or near the riverbanks to move to the safer areas so that we may not lose more lives or properties as a result of the flash flood.
Na mifugo ile imeathirika, ile imechukuliwa na maji, mifugo karibu 800.
Viongozi hapo wamesikitikia hali hiyo na kuwarai wakazi kuondoka katika maeneo hatari, hasa wanaoishi katika kingo za mito.
Ilikaa bila mvua kwa miaka karibu 3. So watu wetu hawakuwa wamejitayarisha because tulikuwa tunafikiri haiwezi nyesha tena, lakini ikapata watu wakiwa wakiishi karibu na mamto, hata manyumba ikaenda, wanyama wakaenda na maji.
Ambayo tunafanya kazi na wao ama Good Samaritan waendelee kuja kusaidia hii watu, kwa sababu watu wamepoteza mali yao, wamepoteza mbuzi, punda na pia mali vitu zao za manyumba.
Ni jeki ya kuwafuta machozi na kuwapa afueni waathiriwa wa mafuriko ili angaa kuwezesha kuanza upya maisha. Bonface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Nachamnye, Samburu Mashariki.